Mtazamaji wa Ayoma Media Online, bado tuko hapa Serena Hotel na mashabiki wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaonana na wachezaji, wanatoka hapa mpaka kule uwanjani St Mary's Stadium Kitende hapa Kampala, Uganda. Tuongee naye tu kuhusiana na mchezo wa leo, matumaini yake. Wameonekana wamewahi mapema sana na wana vibe. Habari yako kiongozi?
Habari ni nzuri sana.
Majina yako na umetoka wapi?
Mimi jina naitwa Renatus Boniface Kapila, nimetoka mkoa wa Kagera, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Kyerwa, na ni mjumbe wa kamati tendaji ya KRFA.
Mmetoka Kagera, mmekuja hapa asubuhi na mapema sana. Tuambie leo mechi dhidi ya Uganda majira saa 10 kamili jioni. Bila shaka mmetoka huko mkiwa na matarajio mazuri.
Ndugu mtangazaji, sisi kwanza ni watu wa mpira, labda nikiweke wazi, na tuna matarajio makubwa kwamba mpira ni dakika 90, lolote inaweza ikatokea. Hatukutegemea kwamba watufunge Dar es Salaam, lakini yakawa hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hapa tutawapiga magoli hata matatu. Kwa hiyo sisi tumetoka Kagera, tumekuja unaoona hapa Serena, lakini watu zaidi ya 40 45 wako uwanjani mpaka sasa tunavyoongea. Sisi tumekuja hapa kuambia wachezaji wetu kwamba waamini tupo, tumekuja kuwashangilia, hawako peke yake kwenye nchi hii ya Uganda. Kwa hiyo wengine wako kule uwanjani, lakini sisi tumekuja na uhakika wa ushindi. Kuna msemo wa mpira wanasema eti unakuja na matokeo mfukoni, lakini sisi tumekuja nayo tayari, na nikwambie baada ya dakika 90 tutafutane. Sisi tunatoka huku na ushindi. Wanasema mpira ni dakika 90, lakini sisi matokeo tushajua kwamba lazima tupindue meza kibabe. Na ndio maana unaona tuna morali, watu wamefunga safari kutoka huko Kagera, wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka Biharamulo. Yaani nikikutajia watu wengi waliokuja unaweza kushangaa. Kama tuliweza kufungwa Dar es Salaam, lakini bado watu wameamua kuja. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kushangilia. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu yetu inashinda. Kwanza timu yetu imejipanga vizuri, tukiangalia mbele, kati na makipa wetu huko, tunaamini kwamba leo tunashinda. Yaani uhakika wa 100%. Na ndio maana mpaka saa hizi unaona tuna vibe la kutosha. Yaani saa hizi hatuambiwi kitu. Tunajua kwamba tunaenda kushinda sasa hivi. Watanzania wengi wako kule na Waganda walioko hapa wameshatunga mkono. Tayari muda sio mrefu tunaelekea kule Entebbe Road tunapaita sisi kwa ajili ya kupindua meza kibabe.
Neno lolote kwa wachezaji mpaka sasa mmefika hapa?
Sisi mpaka hapa tumefika hapa, neno naweza kuambia wachezaji ni kwamba tumetoka mbali na hilo wanalijua. Kwa hiyo tunaomba wajitume, wajitume kadri watakavyoweza, kwa sababu Watanzania wameacha shughuli zao, wametumia gharama zao, wamevuka boda usiku. Sisi tumetembea kutoka kule tumeingia hapa Kampala saa 6 usiku kwa ajili ya moyo wa upendo wa kushangilia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo nawaambia wachezaji wajitahidi sana watakavyoweza, wacheze kwa nguvu. Hapa wanalitumikia taifa, hapa wanakilisha taifa la Tanzania, wamebeba bendera ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo wajitume kwa hali na mali. Wamechaguliwa miongoni mwa Watanzania waliopo ambao kwa takwimu iliyopita ilikuwa milioni 46, ya sasa ndo tunaisubiri tujue ni wangapi. Lakini angalia ndani ya watu 11 wamechaguliwa, maanake serikali inawaangalia, Watanzania wanaangalia na mashabiki wa mpira wanaangalia. Tunaomba wasituangushe, wacheze kwa hali na mali tuweze kupata matokeo. Kwa tunaotoka safari za mbali zaidi ya kilomita 400 500, tukitoka huku na ushindi angalau tunajisikia tuna furaha. Kwa hiyo na wahasa wachezaji wacheze kwa kadri ya uwezo walionao waweze kushinda game hii hapa na sisi twende kwa furaha.
Shukrani sana.
Asante sana.